Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Romy Jons, kaka wa Diamond bana. Kaka wa Diamond kamwandikia mdogo wake ujumbe, kaandika ujumbe kwenye Insta story yake ya kusema ya kwamba kuna baadhi ya ndugu jumbe mzito sana huyu. Kuna baadhi ya ndugu marafiki walimdharau sana na kumkebehi mdogo wangu. Walimdharau sana na kumkebehi mdogo wangu Nasibu. Hakuna aliyeamini katika ndoto yake. Nasibu, hakuna aliyeamini katika ndoto yake. Leo ndio hao mstari wa mbele kuomba msaada. Leo ndio mstari wa mbele sasa kina Mwijaku hawa, itakuwa kina Mwijaku hawa. Tupendane na tuthaminiane hata kama hatuna mbele wala nyuma. Tupendane na tuthaminiane hata kama hatuna mbele wala nyuma. Ni kupitia ukurasa wa Instagram bana wa Romy Jons bana, ameandika kuna watu baadhi ndugu marafiki walimdharau sana Diamond, yani Nasibu mdogo wake ambaye ni Nasibu bana, hakuwa walimdharau sana na kumbeza mdogo wangu Nasibu. Hakuna aliyeamini katika ndoto yake. Leo ndio hao mstari wa mbele kuomba msaada. Tupendane na tuthaminiane hata kama hatuna mbele wala nyuma. Tupendane, tuthaminiane hata kama hatuna mbele wala nyuma. Yaani huna mbele wala nyuma, lakini tupendane na kufanyeje? Na kusaminiana bana. Romy Jons kaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story bana, ameandika hivyo, lakini wadau walikuja wakazungumza ya kwao. Walikuja akasema ya kwao. Walikuja wakanena ya kwao. Mbona yeye anadharau baba yake? Mbona yeye anamdharau baba yake? Ushasahau mara hii tu. Mbona yeye anamdharau baba yake Diamond huyo? Mbona yeye anamdharau baba yake Romy? Umeshasahau mara hii tu. Kiki za foa hizo. Lakini huyu hapa alikuja akasema huyu naye anatafuta kiki. Sisi inatuhusu nini? Sasa sisi inatuhusu nini? Romy Aji huyu anakuuliza, yeye inamhusu nini? Sasa unatuambia ili iweje? Hiyo ni roho mbaya na choyo nyo. Lakini huyu hapa alisema tupendane. Cheso Emmanuel huyu. Tupendane ikiwa huyu unayemuongelea hata watoto wake damu yake haonyeshi mapenzi nanyi. Nyie mko okay. Alafu unaongea kuhusu tupendane. Anzeni nyie kwanza, upendo sio kitu kidogo kama haujazaliwa na hayo tu. Tupendane. Ikiwa huyu unayemuongelea hata watoto wake wa damu yake haonyeshi mapenzi na nyie mko okay, alafu unaongea kuhusu tupendane. Anzeni nyie kwanza, upendo sio kitu kidogo kama haujazaliwa ni hayo. Tupendane. Atakuwa Mwijaku huyu anataka dhamana, kuna mwingine? Atakuwa Mwijaku huyu anataka dhamana, kuna mwingine? Mwijaku wewe, Mwijaku, ulikuwa unampondea Diamond kipindi hicho bana, hauamini katika ndoto yake, lakini sasa hivi umekuwa wa kwanza kwenda kumlilia. Mwijaku wewe bana. Lakini hapa alikuja, hakuna kitu kibaya katika hii dunia kama kumdharau mtu. Hakuna kitu kibaya katika hii dunia kama kumdharau mtu, sababu hakuna anayejua kesho. Sababu hakuna anayejua kesho. Lakini Romy tuache kidogo, tunajua kesho mnatoa dude. Kiki zimekuwa ngumu. Huyu you have to come up with something. Ndio umekuja na huo ujumbe. Msiwe na wasiwasi, tutampa support. Si mtu wetu? Msiwe na wasiwasi, tutampa support, si mtu wetu.
You have to come up with something. Ndiyo mmekuja na huo ujumbe, msiwe na wasiwasi, tutampa sapoti, si mtu wetu. Romy, msiwe na wasiwasi, tutampa sapoti, si mtu wetu bana. Si ni mtu wetu, tutampa sapoti. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, ndio issue iliyokuwa imeandika Romy Jons. Umesikia wadau wamezungumza nini? Kama ni upendo, upendo unaanzia ndani kabisa. Waanze wao kuonyesha upendo kwa watu, wapende watu wote. Sio sisi mtuambie tuonyeshe upendo wakati huo nyie hamuonyeshi upendo. Tuonyesheni upendo kwanza nyie. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, naomba comment hapo chini. Je, upendo unaanzia ndani au upendo unazaliwa nao au upendo unaukuta ukubwani? Weka comment yako hapo chini. Alichokizungumza Romy Jons kuhusu kaka yake, tusizalauliane hata kama hauko mbele, yani hauna mbele wala nyuma, tusizalauliane. Weka comment yako hapo chini bana. Je, wewe unamdharau mtu? Hauamini katika ndoto yake? Muamini mtu katika ndoto yake. Mwache mtu a believe kile ambacho anaamini yeye. Mwache mtu a believe kile ambacho anaamini yeye. Mpe mtu uhuru. Hujui kesho yake, kwani hatujui kesho yetu. Naona bana, hatujui kesho ni nani atakuwa wapi na atakuwa kwenye wakati gani na atakuwa yupo mahali gani na sehemu gani na nyadhifa gani. Tuache muda uongee, tufanye kazi, tuaminiane. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, weka comment yako hapo chini. Lakini kama hujasubscribe, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini. Asante.